Kwa majina naitwa Hamisi Siwa Simora. Niko hapa mapango ya Amboni, mimi ni mwongoza watalii. Kazi yangu ni kuongoza watalii huku ndani ya mapango kutembea, matembezi yote ya ndani ya pango, pamoja na kutoa historia ya eneo hili la mapango kwa ujumla. Karibuni sana. Sehemu hii, haya mapango ni miamba laini ya chokaa iliyokuwa chini ya maji ya bahari. Inasemekana takriban miaka milioni 150 iliyopita eneo lote lilikuwa limefunikwa na maji ya bahari. Sasa yale maji ya bahari yaliweza kuwa yanatumia sehemu laini kwenye hii miamba, yakawa yanamomonyoa kidogo kidogo na kuchora maumbo mbalimbali ambayo tunatumia kama vivutio vyetu huko ndani ya mapango. Sasa eneo hili hapa, baada ya maji kuondoka eneo hili hapa kidogo, kwa sasa bahari ipo kama kilomita 2.5 kutoka hapa. Na baada ya bahari kuondoka eneo hili hapa, eneo la Amboni lote na mapango zaidi ya 70. Sasa sisi hapa tunahifadhi mapango 7. Katika mapango 7 tunatumia mapango mawili katika shughuli za kiutalii. Sasa eneo hili hapa, baada ya maji kutoka eneo hili hapa, watu wa kwanza kufika hapa walikuwa ni wenyeji wa hapa Tanga. Baadhi ya makabila mbalimbali kama Wadigo, Wasambaa, Wabondei, Wazigua. Na hao watu walifanikiwa kufika hapa mnamo karne ya 16. Na baada ya kuwa wamefika sehemu hii, wakawa wanakuja kufanya shughuli zao za matambiko, wakawa wanakuja kuomba shida zao mbalimbali, ikiwemo kuja kuomba mvua, kuja kuombea wagonjwa, kuja kuombea akina mama ambao hawapati watoto. Sasa kwa sababu walikuwa wanafanikiwa, wakaendelea kuwa wanafanya shughuli zao za matambiko mpaka sasa hivi. Bado watu wanakuja kufanya shughuli zao za matambiko sehemu hii. Sasa baadaye serikali iliweza kuona hii ni sehemu nzuri ambayo inaweza ikawa kivutio cha utalii. Inavyosemekana mnamo mwaka 1964 serikali ikaamua kuchukua eneo hili hapa kama sehemu ya utalii na ikakabidhi katika idara ya mambo ya kale. Kwa hiyo tokea hapo mwaka 64 mpaka mwaka 2019 eneo hili lilikuwa chini ya idara ya mambo ya kale. Sasa ilipofika 2019 mwezi wa 7, serikali ikaamua kubadilisha na kuipatia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro eneo hili hapa kwa ajili ya maboresho na kutangaza pia sehemu hii kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi eneo hili hapa linamilikiwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuanzia 2019 mwezi wa 7. Wanapokuwa wanahitaji wanakuja kufanya matambiko, lakini sio kila siku, wao wana siku zao maalum. Mfano siku ya Jumanne, siku ya Jumatano na Ijumaa ndio siku ambazo wanapendelea kuwa wanaona mara nyingi wanakuja kufanya matambiko yao. Sasa yale matambiko wanapokuwa wanakuja kufanya matambiko, huwa wanaomba shida zao, alafu mara baada ya hapo wanatoa ahadi kwamba wakifanikiwa shida zao wataleta sadaka. Sadaka ambayo wanaoleta huwa mara nyingi ni mbuzi au kuku. Kila mtu anaahidi kulingana na kipato chake. Kwa hiyo mfano hapo ndani ukiingia utakuta kuna kitu ambacho kimetengwa kwa ajili ya mambo hayo, mambo ya matambiko. Utaona kuna chupa chupa zenye marashi pamoja na vyungu ambavyo wanakuja kuweka damu za mbuzi na kuku. Kwa hiyo ndio sehemu ile ambayo wenyeji wamekuwa wanatumia sehemu kama sehemu yao ya matambiko. Mapango haya baada ya kuwa wenyeji wanatumia hapa kama sehemu yao ya matambiko, lakini pia inavyosemekana yamewahi kutumika hapa na watu wawili kama sehemu yao ya maficho. Watu hao, mmoja alikuwa anatokea Kenya, Mombasa Kenya, aliitwa Osale Watango. Osale Watango alikimbia kule kwao Kenya vita ya Mau Mau, akakimbilia huku Tanganyika miaka ile ya 50. Baada ya kuwa amefika huku Tanganyika, hapa kwa hapa Tanga alimkuta Msambaa mmoja aliitwa Paulo Hamisi. Watu hao wakaungana wakawa marafiki. Lakini baadaye walikamatwa na wale maaskari wa wakoloni, wakawa wanafanyishwa kazi ngumu kwenye mashamba ya mikonge, mashamba ya wakoloni, alafu akawa analipwa ujira mdogo. Sasa kitendo kile kiliwakera wale jamaa, wakaamua kutoroka. Baada ya kutoroka wakaenda kwa mganga, akawapatia dawa ya mitishamba.
Shamba dawa ili wanapokuwa wanafanya mambo yao wasionekane. Wakageuka wakaanza kwenda kuvamia nyumba za wazungu, wanapora mali, halafu wanakimbia wanakuja kujihifadhi eneo hili la mapango. Sasa kwa hapa ndani ya pango walikuwa wanaishi kwa kutumia nguvu za mwili, lakini pia hizo dawa zilikuwa na masharti kwamba hatakiwi kuwa na mwanamke ambaye sio wa kwake. Zikawasaidia wakaishi hapa miaka 4 kuanzia mwaka 1952 mpaka mwaka 1956 wakiwa wanaishi huku ndani. Baadaye inasemekana watu hao walitoka eneo hili hapa wakaenda wakavamia nyumba ya mzungu wakapora mali. Then Paulo Hamisi akamuona mwanamke wa kizungu akiwa amelala akamtamani, akamrepu ama akambaka. Kwa hiyo akawa ameharibu mwiko wa dawa zao akambaka. Sasa walipokuja kurudi huku ndani ya pango, dawa zao zikawa hazifanyi kazi tena. Wakaamua kutoka eneo hili hapa na kukimbilia Lushoto. Huko Lushoto maeneo ya Mkae, kijiji cha Mtili, walienda wakawa wanaishi kule, lakini inavyosemekana mwaka 1957 Paulo Hamisi alipigwa risasi na wale maaskari wa wakoloni akafa. Wakaendelea kumsaka Osale Otango, naye mwaka 1958 alipigwa risasi huko huko Lushoto. Sasa kwa sasa hivi kwa wenyeji wanadai kwamba kule kuna makaburi yao, lakini hawaruhusu watu kuingia. Lakini pia kuna mapango, kuna mawe kama mapango, wanadai kwamba Osale Otango na Paulo Hamisi walifanya matambiko yao pale, mtu akiingia wanaamini anaweza akapotea. Kwa hiyo huwa hawaruhusu mtu kuingia pale. Na hao watu walipigwa risasi baada ya kuwa wameharibu mwiko wa dawa zao, kwa sababu dawa zao ziliwasaidia sana, wakawa wana uwezo wa kwenda wakavamia wakachukua mali za wazungu bila kuonekana. Na kuna wakati walituma message kwamba leo tutakuwa pamoja katika chakula cha usiku. Wazungu wakaweka ulinzi wao vizuri, lakini ilipofika muda wa chakula cha usiku, baada ya kumaliza chakula cha usiku, wakakutana na message mezani kwamba asanteni kwa chakula, Osale Otango na Paulo Hamisi. Baada ya kuwa wameharibu miko ya dawa zao, ndo wakaenda kupigwa risasi huko wakafa. Lakini kwa hapa ndani ya pango ukiingia, kuna sehemu ambapo watu walikuwa wanajihifadhi. Ni sehemu ambayo maji yametengeneza, yamejenga muundo fulani hivi kama nyumba ya msongo. Wenyewe waliweka kijimeza chao cha miti kama kichanja, wakawa wanapanda kwa juu wanajihifadhi. Kwa hiyo mtu anayepita pale hawezi akajua kama ndani kuna watu. Na ukiwa eneo la nje huwezi ukajua kama ile sehemu iko nyuma inaweza ikasimama. Hiyo sehemu ipo, unaweza tukaingia ndani tukaiona jinsi ilivyo na tutaendeleza. Mpango wa kuyafanyia usafi, viongozi walisema kwamba wataliangalia, lakini pia ni swala ambalo kidogo kwa sasa hivi ni gumu, kwa sababu hilo swala linahitaji muda na linahitaji watu kujipanga. Unapofanyia usafi, kwa ukishamaliza kufanya usafi, lazima kwanza mfanye utafiti, muangalie, je, kuna vitu gani ambavyo vinapatikana huko ndani.
Ndio.
Aidha linaweza likawa ni pango tu halafu likawa halina vivutio. Sasa itakuwa ni changamoto pia hiyo. Lakini pia unapokuwa umeyafanyia hayo mapango usafi, maana yake unatakiwa uwe na vitendea kazi. Hapa kuna uhaba wa vitendea kazi. Vitendea kazi ni kama mfano tour guide, maana yake hapa panakuwa na tour guide wasiopungua 30 au 20.
Sawa.
Lakini pia kote uweze kuingiza taa za umeme au uwe na vitendea kazi vya kutosha kama tochi. Hapo kidogo wageni wanaweza ukawatembeza. Vile vile kwa maeneo kama haya, wanyama wanaopatikana eneo hili hapa, kwa eneo la nje wanapatikana wanyama kama mbega na ambao ni black and white water snake, na kuna wale kilima wapo wanaitwa banded snake na blue monkey.
Ndio.
Kwa wanyama wengine wanaopatikana maeneo haya ni popo. Nyoka wanapatikana mazingira ya nje. Ukiangalia maeneo yetu yote yametanda na msitu. Kwenye msitu kuna nyoka wa kila aina, wale wakubwa, wadogo. Sasa hao nyoka wanakuwa wanapatikana mazingira ya nje kwa sababu ndani ya pango kuna ubaridi wa asili kama kamsitu fulani. Sasa hao nyoka na unajua ni mdudu ambaye ana damu ya baridi. Na kwenye sehemu yenye ubaridi hawezi akakaa. Kwa hiyo anatoka huku kando kando ndio anakaa, anapata kitu joto. Anapata ubaridi na anapata pia joto. Kwa hiyo kwa ndani ya pango panakuwa pako salama, hapana mdudu aina ya nyoka. Na hili linaitwa pango la Osale Otango na Paulo Hamisi au pango la mzimu Kwa sababu ya jina la wale wazee walikuwa wanafanya mambo ya matambiko, walipaita sehemu hii kama sehemu ya mabavu.
Kutisha.
Yaani mabavu ni kitu chenye nguvu. Na imeitwa pango la Osale Otango na Paulo Hamisi kwa sababu ya wale wapigania uhuru walikuwa wanapigania haki zao kina Osale. Lakini pia ndani ya hili pango kuna vituo vingi sana, kuna vituo 13. Sasa hivyo vituo vimeweka katika makundi mbalimbali. Tutakwenda kuona kundi la kijiografia, kihistoria, simulizi za kipokeo na nyingine ni mfananio wa maumbo. Kwenye kundi la kijiografia tutakwenda kuona zile dripstone, ikiwa na maana zile stalactite na zile stalagmite. Stalactite miamba inayokuwa kutoka juu kuja chini, ambayo mara nyingi hiyo miamba ukija hapa kipindi cha mvua nyingi utakuta hiyo miamba inakuwa inachuruzika maji. Sasa maji yale yanakuwa yana ile carbonic acid ambayo inakuwa inameng'enyewa yale madini ya calcium carbonate inashuka chini. Sasa inapokuwa inashuka, inapokuwa inaganda sehemu moja, inapelekea mwamba uko kutoka juu kuja chini.
Chini.
Sasa yale madini yana chembe chembe ya yale madini yanapokuwa yanadondoka eneo la chini, ikiweza kukutana na mwamba mwingine chini, inaweza kuganda ikatokea mwamba unaokuwa kutoka chini kwenda juu ambao tunaita stalagmite. Sasa stalagmite inapokuwa inakuwa kutoka chini kuja juu, ikija ikikutana na ile stalactite inatengeneza nguzo moja ya asili ambayo tunaita natural pillar. Lakini pia vile vile ndani ya pango tunazo njia za mazoezi. Unaona, namaanisha njia za adventure. Mfano tuna njia nyingine ni nyembamba na nyingine ni za kupanda. Sasa kwenye njia nyembamba tuna njia tunaita njia nyembamba iendayo uzimani. Hiyo njia ina historia yake, lakini njia hiyo hata ina maajabu yake, hata mtu awe mnene vipi anapita. Ila kwa sasa hivi tumepaboresha. Ukiweza kupita pale unapata zawadi ambayo ni paja lako. Vile vile ndani ya pango tutakwenda kuona simulizi ya njia ambazo inavyosemekana wenyeji walikuwa wanapita ndani kwa ndani miaka ya nyuma, wanakwenda kutokea kule Tanga Cement Saruji, na wengine wanapita ndani kwa ndani wanatokea Mombasa Kenya. Sasa hizo njia kwa sasa hazitumiki kwa sababu ya kiusalama. Watu wenyeji wanaozunguka maeneo haya wamekuwa wanavunja sana hii miamba. Unajua maeneo haya hii miamba hii imeenda mpaka ukanda wa Mombasa. Ndio maana ukiangalia hapa Tanga kuna viwanda vingi sana vya chokaa, vya simenti, kwa sababu haya mawe ndio material ya vitu kama hivyo, kama simenti na chokaa. Sasa wenyeji wamekuwa wanavunja sana huko mbele sehemu njia ya mipaka eneo la hifadhi, wanavunja sana hii miamba, wanapeleka kiwandani kwenda kutengenezea hizo simenti, kutengenezea hizo chokaa. Kwa hiyo baadhi ya njia zimeshavunjwa vunjwa, lakini pia kuna baadhi ya njia unakuta zile stalactite na stalagmite zimeshakutana, kwa hiyo njia inazidi kuziba. Na kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na kesi za wahalifu kujificha kwenye mapango, ingawa sio mapango haya. Unajua unapozungumzia Amboni, Amboni na mapango zaidi ya 70. Sasa sisi tuna hifadhi 7. Sasa mapango ambayo yako eneo la nje kidogo ndio wahalifu wamekuwa wanajificha, lakini nafikiri tayari wameshafanyia kazi, sasa hivi yanalindwa mapango yote. Lakini pia hiyo ni jambo ambalo linapelekea kutishia hizo njia kupita, maana huwezi ukapita ukatokea Tanga Cement Saruji au ukapita ukatokea Mombasa bila kukutana na mapango mengine. Vile vile tutakwenda kuona ndani tuna sehemu tatu za ibada. Sehemu ya kwanza tunaona ni sehemu ambayo tutaona ni sehemu ambayo wenyeji walikuwa wanatumia kama sehemu yao ya matambiko. Na sehemu ya pili tutakwenda kuona ni sehemu ya tunaita kibla ya msikiti. Kuna maandishi ambayo yamechorwa pale kama ya Kiarabu, lakini pia tutakwenda kuona sehemu ya kanisa. Itakaa kiti cha enzi, tunaona sanamu ya Bikira Maria, Malaika Gabrieli. Lakini pia kuna story inasemekana kwamba inasemekana mwaka 1941 walifika wazungu wawili hapa pamoja na mbwa wao wakitaka kufanya utalii ndani ya mapango. Wazungu hao walipofika hapa, wenyeji walikuwa ni wale wazee wanaofanya mambo ya matambiko, wakawazuia wasiingie na mbwa, wakidai kwamba mbwa ni najisi katika imani zao. Wazungu wakalazimisha kuingia na mbwa, na baada ya kuwa wameingia naye huko ndani, wale wazee wakawa wanafuatilia nini kinaendelea. Yule mbwa akadondoka kwenye shimo, huko ndani kwenye shimo. Baada ya kuwa amedondoka kwenye shimo, wale wazungu wakamfuata. Sasa walivyomfuata hawakuonekana tena. Hilo shimo limezama kwenda chini moja kwa moja, hata ukipita hata huwezi ukaona mwisho wake. Sasa inasemekana baada ya mwezi mmoja na nusu kupita, yule mbwa akaonekana kando kando ya mlima Kilimanjaro huko Moshi. Wazungu hawakuonekana mpaka sasa.
Wow.
Kwa hiyo hiyo tutakwenda kuviona huko ndani. Lakini pia niliwaambia kwamba tunazo njia za mazoezi. Mfano tuna sehemu tunapaita Kilimanjaro ndogo, ni mlima.
Ndio.
Kwa hiyo tutakwenda kupanda huo mlima Kilimanjaro, Kilimanjaro ndogo, tunapanda leo leo na tunashuka leo. Na Huko ndani bwana kuna kumbi za starehe. Kuna kwenda kuona ukumbi wa disco, wengine wanakuja kufanyia sherehe zao ndogo ndogo kama birthday.
Mm.
Vinafanyika huko ndani. Sasa huo ukumbi wa disco utafika pale utaona sehemu ya DJ anapokaa, lakini siku ambazo unakuta DJ hayupo utamkuta DJ mmoja anaitwa DJ Popo. Anakuwa anakaa sehemu hiyo, anakuwa anapiga muziki wake sana. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu ambazo watu wanapenda sana kuja kuzitazama. Lakini pia ndani ya pango bwana tunayo ndege.
Mm.
Kwa wale ambao hawajawahi kupanda ndege, huko ndani tuna ndege.
Naam.
Sasa hiyo ndege unapanda leo leo. Ukishapanda kwenye ndege utakwenda utakutana na viti, unakaa unafunga mkanda. Ukishafunga mkanda utapata juisi, biskuti. Unaona eh? Sasa masharti yake hutakiwi kwenda kuchukua juisi au biskuti ambayo haipo kwenye siti yako. Hapana. Unakaa pale pale, utakachokikuta kwenye siti yako ndio hicho hicho. Alafu mtaamua nyinyi wenyewe. Twende tukatalii wapi? Je, tunaenda Saadani au tunaenda Pangani au tunaenda wapi? Nyinyi wenyewe mtatuambia. Baada ya utalii wa ndege tutarudi, itakuja itatushusha huku. Kisha tushusha huku nje, tutakwenda kutembelea pango la pili. Pango la pili halina mambo mengi. Ni pango ambalo huwa tunatumia dakika 5. Ni pango la tunapaita gender cave, ni pango la maumbo ya uzazi. Utakuta unamuona mwanaume na mwanamke. Hiyo nafikiri inaelezeka tukifika huko. Kwa hiyo pango huwa linatumika na watu wazima tu, watoto hapana.